Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Ndio.
Nombre yenye iko yenye ilikuwa fixe.
Ndio, kufuatana na nombre yenye ilikuwa fixe hapa, effectif ya watu plus ya masa personne yenye ilipotea hapa ya masa plus mpaka hizi saa hatuyajua identification, mais iko plus ya saa plus de effectif ya nombrage ya watu wenye walipotea hapa.
Magerbe yetu tuliacha, c'est-à-dire rivière kalikuwa kadogo kalipanuka kule kadévier njo kale kadévier lika kaporte manyumba yote ilikuwa hapa ki espace bantu te bakapote.
Njokale tunashuka pale.
Maintenant hapa tuko quelques cadavres, huit corps yenye balizika, yenye baliparvenir parce que bamingi biko badisparu. Et puis ile rivière, on va aller voir de l'autre côté, ilidévier kaingie vile ilifanya ingine madégâts ingine ngambo kule manyumba mingi
Ingine ngapo kule.
Pale moto banabomole manyumba pale.
na
Wewe.
comme ce sont des familles, ilikuwa nakuta unazikiwa na nyumba yako na nini na banabakia. Les autres se sont retrouvés kule lac parce que les maisons allaient même jusque là côté ya malac.
Ah bon? Wanafunikiwa.
Ilikuwa nafunikiwa.
Kuzika c'est différent na kufunika.
Oui, ilitoka yulu. Même tu vois la rivière, ilipanua lit yake. C'était pas comme ça, ça donne l'impression d'une grande rivière. Ilikuwa tu yote ilikuwa quartier, il y avait des maisons katikati.
Yote ilikuwa quartier hivi. Na kamotori kalikuwa napita katikati ya mingine.
Donc on a rasé.
Yote ilikuwa ni quartier, yote ilikuwa ni quartier.
Ici d'ailleurs on nous dit qu'il y a un pasteur Selpa mwenye alikuwa naishi hapa, alikufa Petro, alikufa na batoto na nani na iko vraiment disparu.
Ndio. Mvula ilianza na 5 heures du matin.
Hii ni magerbe tulikia kudéposer hapa.
5 heures du matin kesha na saga.
Maintenant
Donc événement yote ilipitika tuko mvula.
5 heures du matin, kufika ma 5h30 film ishaisha.
Film
Eh? Dans 30 minutes vyote vinaisha.
kila kitu.
Ilishukaka tu limoya.
Donc hapa kote kuna unaona hapa ilikuwa ni manyumba. Kuanzia kule kuile msufi ile ilikuwa ni manyumba yote kule ti
Ile tutie we.
Mutafata témoignage.
inatambuka mpaka kule huko kingine ka dispensaire ke tulikuwa nako kalienda.
Mutafata matémoignage ya basinistrés pale hiyo.
Mais basi mnasema balizikwa. Abalifunikiwa na maji.
Alifunikwa na maji ambayo iliyotoka katika mto huu wenyewe tuko nao wenyewe ulifanya majambo.
Ndio.
Na hii eneo ya Kasaba ni eneo ya batu bengi banakiaka kulangula masamaki, na wakati hii janga ilifika, Kasaba ilikuwa napokea watu wengi kutoka Kimbi, sababu hapa wanakuja kutoka Misisi, kutoka Nyange, kutoka Ngalula kia kulangula samaki hapa, na wengine kutoka Kalemie, kutoka Kazimia. Hivyo wakati kimbunga kilifika, kiliweza kufunika miili ya watu. Hivi tuko yulu ya miili ya watu waliozikwa wako pale pale. Kuna idadi ya watu ambao miili ambayo ililogotwa ikazikwa, na ndio kwenye balikia kutia ile gerbe de fleurs kwa kuweza kuwa pamoja na kuhonorer ile mamiili yao pale. Lakini jitihada ziliweza kufanyika, sababu hapa kuna mawe mengi, haikuwezekana kutosha ile mamiili ya watu. Mais seulement kuko mwili ya mtu yenye ilienda kuogotwa hapa, kukuta nguruwe zishaanza kula mbavu, na ile harufu ndo batu kuya kuona mama nguruwe iko mingi, kufukuza kukutanisha kuko mwili ya mtu déjà baishaanza kula, ikakamatiwa nayo ikaenda kuzikiwa pale. Ile ndo situation yenye tunaweza sema kwa hii eneo, sababu mai ilishuka mwa hii eneo, ingine iko pale, na zilikuwa au moins partie tatu na zilifanya madégâts humains que matériel.
Sawa, twende tuangalie pale kwa hii yote kuanzia pale yulu mpaka kule chini.
Des maisons. Comme les maisons sont entassées, on peut s'imaginer ampleur ya ile dégâts ya watu wenye bali kwa énorme.
Personne, oui. Mais ce qui est plus grave, gouverneur, vice-gouverneur, selon la profondeur ya hili iko chini sana.
Ouais, sana.
C'est-à-dire kama mai inafika kwa hii niveau kudéborder, mais c'est tout le village qui est couvert.
Personne ne pouvait s'y attendre. C'est toi 5 heures du matin.
Hein? Maji ilikuwa ya ajabu.
Ilikuwa ya ajabu. Balisikia saa mungurumo, le témoignage, vous allez suivre ça. Ya avion. D'ailleurs, barescapés wamwa walisema walikuwa nenda cho kuchungulia waone kama avion inataka.
Na njo kwenda.
Et du coup anajikuta chakuwa mulake mudécombre. À comprendre aye. Comme de la magie quoi. Ouais.
Oui.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.